Hello guys once again. So nitakukumbushia kama méthode contraceptive zenye tunazungumzia hivi ni za long term, haziko zile za short term. Unataka kujikinga na uzazi wa majira pendant une période yenye iko précise, ndo unatumia hii méthode yenye tunazungumzia. Kwa pilule, sikutaka kusema kuhusu ile pilule wanaita contraceptive d'urgence, like umezini leo au uko mke mariée hautaki mimba but hauko ku méthode contraceptive yoyote yenye iko ya siku nyingi, so it means unahofia kubeba mimba, unataka méthode contraceptive yenye itafanya kazi hapo hapo, unatumia ile méthode contraceptive d'urgence, c'est-à-dire unakunywa, zinakuwaga pilule mbili, wanaziuzishaga ziko pilule mbili, so zile pilule mbili inafaa uzikunywe mu 72 heures juu ya kuprévenir mimba. So the more unaikunywa mapema the better, c'est-à-dire ukikunywa mbele ndo inakuwa vizuri zaidi kuliko gisi unaenda unakawia. Juu ukikawia kuikunywa mwa ile 72 heures na ndo gisi unakuwa uko na unapunguza chance za ile dawa kutumika, kwa sababu inatumika vizuri within the 72 heures, right? Ndo maana tunazungumzia kuhusu méthode za long term, na ile inakuwaga tu ni cas d'urgence njo inakuwaga advisable, c'est-à-dire iko conseillé wakati walikubaka. Yes, imefika, haukuwa umejitayarisha, unaikunywa tu vile mwa hizo siku ngapi zenye unakuwa uko unajikinga na mimba, but sio kitu ya kila siku, kwa sababu iko na madhara yake. Sana nitawaexpliquer mécanisme d'action ya zile dawa mwili, ndo utaelewa kwa nini haiko vizuri kuitumia kila siku. Haiko méthode yenye unapaswa kutumikisha kila siku. Yes, itatumika kila siku, but ni mwili wako ndo unakuwa uko unaenda kuchokesha. En bref, niseme hivyo.